Yaani walijaribu kuniua, si kupitia supu, si kupitia kunichafulia hewa, si kuninyonga. Ukilala tu hivi unanyongwa na nyoka, nyoka kubwa hivi. Nimelala tu hivi naona nanyongwa kabisa, spirit yangu imenyongwa. Yani nikafikiria tu kwa akili yangu ni nini inaendelea. Kuona kinyoka nikaita tu Yesu, nikaachiliwa mara moja na nikaamka. So walijaribu mbinu mingi sana ya kunimaliza. Unaona tu mtu anakufa hivi, yani kuna.
Watu wangu mko Jane, karibuni sana. Mumeweza kuona story ya Jane ikitrend pale tuko na Citizen, na leo ameweza kunitafuta akaniambia anataka kushare story yake ya Saudi Arabia na nyinyi. Kwa hivyo Jane, karibu sana. Before tuendelee, jitambulishe tafadhali.
Asante sana Ivano. Mimi naitwa Jane na saizi ni Kenya, nilikuwa Saudi Arabia 2021. Haya, yalinipata mengi lakini nashukuru Mungu kwa sababu niko hai tu nini siku ya leo. Hiyo ndio kitu ya maana sana na mimi nafurahia sana.
So ulipokuwa Saudi Arabia ulimaliza contract ama hukumaliza?
Contract sikumaliza, nilifanya for only 11 months na kufikia hapo nikaona imekuwa ngumu sana na hakuna haja ya kuendelea juu kifo tu nilikuwa nimebakisha sasa, hakuna kitu ingine. So nikaona the best thing ni kuenda tu nyumbani kuliko kukemboi na sijui uko nje kukoaje, heri tu niende home.
So ni ofisi ilikusaidia ukarudi nyumbani ama ni Kenyan Embassy?
Ofisi niliongea na huyo agent wangu venye tu mashida zilianza tu hivi, nikaambia hii nyumba si feel kama niko safe. Akaniambia itabidi umeniambia shida yenye iko hapo ama unyamazie. Nikasema nikimwambia, na tuliambiwa kwa shule tusiambiane, yani ukijua hii nyumba iko na mashetani usiongee, so tunaambiwa hivyo shule. So nikaona nikiambia huyu mtu na huyu mzee wa nyumba ameishi kuniambia ni rafiki yake, nikasema atamwambia tu na atapata shida. So nikaamua tu kujinyamazia. Nikarudi peke yangu, nilijilipia ndege.
So unasema hiyo nyumba yenye ulikuwa ilikuwa na mashetani.
Hey, ya ukweli.
Na siku na kuanga na 3 months of probation period, ulianza kuona mashetani lini?
Sasa mimi nimefika tu kwa nyumba na walikuwa sawa kabisa. Mimi nilikuwa sawa, kila kitu napewa, shampoo, sabuni, kila kitu. Hata wananiambia imeisha tukuletee ingine, yani walikuwa sawa. So kenye ilifanya nilianza tu kufast. Naona kila mtu alikuwa anasema kwa group ya WhatsApp fasting, kila mtu wa fast, at least Friday isipite mfast. Unaona? Hapo nilikuwa nimeshaota ndoto mbaya sana, Ivano. Nimeota ndoto ya vifo tatu. Haya, sasa kila mtu anasema fast fast, na sijawapea story yangu. Nikasema hii ni kama ni Mungu ana connect. Nikaanza tu kufast na kuomba polepole. Kumbe wanakasirika, wataki mtu uombe, wataki mtu ufast. Na mimi hiyo ndio niliamua kufanya. Kutoka hapo sasa napita tu kwa nyumba, nasikia tu vitu zinafanya paa, zinajipasua tu peke yake. Kwanza kuna hii inawashwa sana usiku senye wamekaa tu peke yao. Ikapasuka, mama alikasirika akasema maskara, maskara. Akaita msichana wake ati kuja uone, unaona? Walikasirika sana. Nikajaribu kumwambia sio mimi nimevunja, imevunjika tu peke yake nikipita. Yaani vitu zilianza tu ku behave strangely after kuanza kuomba. Hata yani, alafu kuna siku ilikuwa siku ya Ramadhani. Wakaniambia utataka upeleke chakula. Hii nyumba ilikuwa kubwa, hiyo ya Riyadh ilikuwa kubwa sana. Alafu ilikuwa ni third floor, ilikuwa floor 3. Alafu side ya right yote imefungwa, yani huwezi ingia huko. Utaingilia huko juu kwa balcony, uende kuna gate yake iko hapo kona. Nikaenda, baba akabisha, alafu akaenda kujificha. Mimi nikabaki hapo. Sasa sijui napea nani chakula, sema tu ni mmoja wa hiyo nyumba ama tu ni family member. Hey, kuna mtu alitokea hapo shosho, yani amejikondea, sijui nikuelezea anakaa aje. Nikasema huyu si mtu. Nikasikia tu damu yangu imechemka tu mara moja hivi. Nikampea tray, akarudi ndani, mimi nikaenda. Baadaye nilikuja kujua hiyo ni jini, hata si ati ni mtu, ni jini. Kama umesikia mambo ya majini.
Na ukampea chakula ama?
Na nikampea tray na akarudi huko ndani. Sasa niko mgeni kabisa, wameniambia niingie hiyo dini yao ya Kiislamu, nikaambia mimi ni Mkristo. Nikamwambia mimi nasikia ugumu ya kubadilisha dini yangu. Unaona? Hiyo siku wakakaa nje, wanakaa kama wanaomboleza hivi, wamekaa wamesikitika tu hapo nje. Ndio after hapo wakanituma kwa huyo shosho huko juu. Kumbe huyo shosho ndiye atatumika kuninyonga. Vano. Tulii kwa nyumba, hata nikilala tu hivi unasikia kama unanyonga, unasikia kama unakufa kabisa. Unasikia tu unafinywa koo. Ni huyo mnyanya huyo sasa. Alafu alikuwa anaishi na mapusi mingi huko juu.
Na walikuwa wanakulipa vizuri?
Walikuwa wananilipa, mzee aliniambia ati atakuwa ananipea after 2 months ndo at least itakuwa pesa mingi watakuwa wanafanya kitu nyumbani. Nikamwambia hii ina shida, mpaka nilikuwa na sign contract. Na sign yani ya kuonyeshana amenilipa mshahara yangu. So mshahara ilikuwa tu sawa, isipokuwa hizo mbili za mwisho ndiye alisema sikupati, hii ndo natumia kulipa ndege. Akaniambia ndege ilikuwa 1250. Na nikiulizia wenye tulipanda nao ndege ilikuwa 700 riyal. So pesa yangu ilienda tu hivyo hiyo 1800 ya mwisho, lakini ni sawa.
Na sasa vile uliwaambia unaenda nyumbani hawakukataa, na uliwaambia kwa nini unaenda nyumbani?
Hii story ilikuwa refu sana sana. Yaani unajua sasa venye mimi niliendelea kuomba, kuna mtu alikufa kwa hiyo nyumba. Anko yao alikufa. Kwa sababu hawa watu mimi nilikuja kugundua, sijui kama ni vizuri kuongea hivi, lakini acha tu niseme, hii dini ya Kiislamu wanaamini kuna majini mzuri na kuna mapepo mbaya. Wanaamini hizi mzuri tunakaa nazo hapa kwa nyumba, zinatuchunga, zinatuletea utajiri, zinatufanyia hivyo, ndo wanaamini. Lakini mimi kama Mkristo naamini mapepo yote na hizo demons zilitolewa mbinguni na Mungu na shetani kwa sababu ya kuasi Mungu. Si hiyo ni ukweli? Na ndio maana akatumwa hapa kwa dunia. Yaani walirushwa, walitolewa mbinguni kabisa. So hawa kusema ati kuna zile mzuri na wanaamini kukaa nazo, hiyo ni makosa kabisa. Hakuna kitu kama hiyo. Alafu sasa hawa wameshirikiana nazo na kuna covenant na pia kuna altar. Na wanasema mwenye anakuja hapa kwa hii nyumba tutamfanyia 1 2 3, eh? Lazima kwao kuna mtu atakufa. Hii pesa tutampea itamsaidia magonjwa. Ndio maana unaona hivi vitu yote inatokea kwa sababu ya zile altar zile ziko kwa hiyo nyumba. Na mimi niliona hiyo nyumba yetu, niliona hiyo altar. Huyu mama alikuwa anaishi kubeba kasanduku kadogo hivi ndani, ndio ilikuwa inakaa hiyo jini yenye Mungu aliifukuza ikaenda. Kuna pepo ilifukuzwa na Mungu. Kulitokea sauti mbaya tarehe takumbuka 29 October, na hapo hapo huyo anko yake akakufa, kwa sababu ni programming yenye imeprogramiwa in the spirit realm. So mimi nimekuja kama manipulator, nimeiharibu. So yule programmer ndiye alikuwa anko yao na akakufa. Ndio na nyumba mingi mtu akikufa shagala anaanza kuteswa kutoka hapo. Juu umekuja kuharibu, unaona? Umekuja kupangua kile walipanga. So ikiharibika tu hivi, unaona mtu anaanza kuteseka. Hata kama ulikuwa tu unaishi vizuri, so long as tu hiyo mtu amekufa, ni kumaanisha kile walipanga ikufanyikie imekosa, ndio maana imewarudia kwao. Unaona unaanza kuteswa huko. Inaendanga tu hivyo.
Na hiyo pesa yenye walikuwa wanakulipa ilikusaidia ama ilikuwa tu inapotea hivyo?
So mi nilirealize kitu, wakinipea tu mshahara hivi, hiyo siku anakwambia endo nitengenezee bakar. Nito bakar. Unajua nimesahau sahau. Nito bakar. Hii ya kutoa moshi, unaenda unachoma makaa unaweka, alafu yeye anaweka tu kuni kuni inatoa moshi. Bakur. Akaniambia nitengenezee unilete bedroom. Akinipea tu mshahara hivi, usiku nitalala nitaota niko shuleni, either niko high school, niko primary ama niko ushago. Unaona? Hii inamaanisha yani inamaanisha kama anakuwekea mashimo kwa mfuko wako. Ukipata tu mshahara hivi. So yangu siwezi sema ati kunisaidia ama ilinisaidia juu kuna vitu tu kidogo tulifanya home, lakini hatukufika kwenye tulitaka. Sasa nimekatiza safari yangu, nimerudi. But ni hivyo tu, yani ni watu wenye yeye hawataki usaidike na hii pesa, and yet wewe ndio unafanya kila kitu kutoka asubuhi tali tali tali, unaona, kutoka asubuhi ikifika usiku tena kazi umeshinda ukifanyia, lakini mtu akikupea mshahara anakupangia na vitu zingine mbaya. Yani hii pesa, yani mimi siwaelewi tena hawa.
Lakini Jane, kuota ukiwa shule ni hiyo ni kawaida. As long as utalala minds zako zikuwe
Si vitu za Mungu, si vitu za Mungu Ivano. Sio vitu za Mungu kabisa. Juu Mungu yeye ametuahidia utajiri, ametuahidia atafanya nini? Ata make our hands fat. The diligent hands the Lord will make them fat. So kama ni Mungu unafaa ufanye kazi na uote hata na matunda, unaona, uote na ng'ombe, uote na vitu mzuri mzuri, yaani inamaanisha utapanuka. Lakini kuota ukiwa shule, hiyo inamaanisha tu umaskini, yaani anakutakia tu umaskini. Yaani hata kwa hii maisha ufanye kitu yoyote utapata uendelee venye unafaa uendelee, unaendelea tu, yani una progress polepole sana.
Hapana, mimi according to vile najua kuota ukiwa shule maybe inaweza maanisha kuna maybe haukusoma vizuri, in future utakuja kurudi shule maybe kusoma, lakini sio kuota ukiwa shule inamaanisha vitu mbaya kijeni.
Ni ukweli, mi nakwambia hivi vitu yote nilifanya research ndio nikakuja baadaye kuelewa sasa vizuri, nikasema aha, so hivi ndio imekuwa wakinipangia. Nilifanya research hiyo vitu yote, hiyo dreams, meaning of dreams, kuota na mapupu, kuota na nyoka, kuota na nini, hiyo vitu yote nilifanya research yake ndio nikakuja kuelewa sasa.
Na sasa ni vitu gani weird apart from kunyongwa uli experience ukiwa kwa hiyo nyumba?
Haya, kuna siku walikuwa wamenichenjia atmosphere yangu kabisa, yani sipumui hewa safi. Mi niliamka tu hivi asubuhi nasikia napumua, yani nitakwambia ni marashi gani hiyo mbaya hivyo. Nikasema mbona leo napumua hivi? Nikatoka nje mpaka nikavuka barabara, niende nikakaa hapo, nikasikia kama hewa yangu itabadilika, haibadiliki. So nilikuwa naishi na verses kwa mdomo hiyo. Nikiwa kwa hiyo nyumba tu nilikuwa naishi na verses. Nilikuwa nasema Romans 8 verses 1. Therefore there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Therefore there is now no condemnation. Niliishi hivyo Ivano. Nikisema tu verse, alafu nikisema verse unasikia hiyo hewa inapotea polepole, alafu unaanza kupumua hewa safi. Yaani walijaribu kuniua, si kupitia supu, si kupitia kunichafulia hewa, si kuninyonga. Ukilala tu hivi unanyongwa na nyoka, nyoka kubwa hivi. Nimelala tu hivi naona nanyongwa kabisa, spirit yangu imenyongwa. Yani nikafikiria tu kwa akili yangu ni nini inaendelea. Kuona kinyoka nikaita tu Yesu, nikaachiliwa mara moja na nikaamka. So walijaribu mbinu mingi sana ya kunimaliza. Unaona tu mtu anakufa hivi, yani kuna vifo zingine huwezi elewa. Juu mtu tu alilala salama, kuamuka akasukia wameshatolewa roho yake ikachukuliwa. Na pia wanaweza tumia hata wimbo, unasikia wimbo inaimba kwa akili yako. Wimbo labda ulikuwa unaimba asubuhi. Ukishika hiyo wimbo uendelee kuimba nayo, unasikia kama unataka kutolewa roho yako. So ni vitu mingi yani. Wako na njia mingi sana ya kuchukua uhai wa mtu.
Kwa hivyo unataka kumaanisha kwa nyumba za Waarabu ziko na mashetani?
Ziko na mashetani, lakini mi sitasema zote because nimegundua ni hii dini. Unaona? Ni hii dini ya Kiislamu ndio iko na maneno. Juu nakwambia wanaamini kuna pepo mbaya na kuna pepo mzuri. Na zile pepo mzuri ndizo wanakaa nazo. Lakini sisi Wakristo tunaamini demon ni demon. Ikuwe nini, ikuwe nini, yote ni demon na ilitupwa hapa duniani kwa sababu ya kuasi Mungu. So the moment umekuja umechukua pepo umekaa nayo kwa nyumba ati ni mzuri, umekaa na mashetani kwa nyumba. Unaona? Dini ya Kiislamu wanaamini na ndio maana wanakaa. Unaweza pata hata mwingine ako na mapaka manini manini, zote ni mapepo. Sasa hiyo nyumba yangu ilikuwa na ndege mbili. Unaona? Ndege mbili na hiyo mapaka iko kule juu. Nyoka siwezi confirm kabisa kama ilikuwa, but niliona kwa vision. Nyoka. Hizo ni mapepo kwa sababu spirit haiwezi function in the physical realm bila body. So lazima watafutie pahali wataiweka. Unasikia nyumba mingi ziko na tortoise, sijui yani tu vitu tu wanyama strange strange. Hizo ni mapepo. Na wanazipenda, wanazituza sababu zinaletea utajiri hapo.
Okay, lakini Jane, unaona kitu kama unajua hata Kenya kuna kuanga na pet. Kitu kama paka hiyo ni pet. Kuna kitu kama parrot, tunyonde hizo ni pet.
Kenya. Kenya.
Hata Saudi ni pet, hata UK, hata Europe countries.
Sasa nakwambia nyumba yangu sasa. Unaona?
Juu mimi by the way, on the first, yani in the first sight nilijua hawa ni ndege, na hata nilikuwa napiga picha naonyesha mama yangu, angalia ndege warembo, wanakaa kwa nyumba, wanapewa chakula. Ivado ilifika time naambiwa eka kwa room yako ulale nazo. Kwa nini? Walitoa wakaniambia, tulikuwa na kwa nyumba ya msichana pia kuna ambao niende nioshe huko. Naambiwa hii ndege toa, peleka ukae nazo huko juu, wacha kwa room, sasa niweke tu nje. Siku ya kwanza wakaona kuna kenye imefanyika juu ya nini, ilikuwa ikuja initoe damu, yani feed on my blood. Sijui kama umesikia pepo zinaitwa blood feeding, ni demons, blood sucking demons, ziko zinaitwa hivyo. So kuona ijafanyika, mzee anakuja asubuhi, Jane anapata tu niko sawa, anakasirika hivi. Mtu hata mjaonana na yeye usiku yote mjaonana, amekukujia asubuhi, anaongojea amepata umegonjeka, lakini niko tu sawa sababu ya Mungu. Unaona, anakasirika, unashinda mbona mtu amekasirika. Siku ya pili nikaambiwa eka kwa room yako ulale nazo hapo. Usiku kabisa ninaamka nasikia joto, nasikia yani kama nasikia kama naungua. Hiyo ni verse ya Biblia inasema, yani Mungu anakuturn into flames of fire. Yani hakuna siku hata moja Mungu aliruhusu hizo vitu. Alafu nikapata mandege zimelia zimelia zimelia, nikashindwa saa 10 saa 9 ya usiku mjalala, yani makelele tu, kwa sababu zimejaribu, zinaona Mungu tu ananilinda. Saa zinapiga makelele, ndege ni za nini wananiwekea kwa room yangu usiku? Ni ya nini wananiambia nilale nazo? Unaona? Alafu zikitoa hiyo damu wanapata pesa. Kitu ingine wanakubandikia jina ingine yenye sio yako. Unasikia ati leo tutakuwa tunakuita fulani. Mimi nilipewa jina Laura. Sikuelewa jina Laura inamaanisha nini. Lakini hiyo usiku kuna pepo inakuja, yani wanakutumia, unajua umesikia spirit spouse. Unapata tu pepo imefanya shughuli zake na imeenda, na hautajua imekuja saa ngapi, hutajua imekumalizia saa ngapi na inaenda. So wanatumika kukuharibu. Unaona? Wanatumika kukuharibu wewe kama mwanadamu.
Okay, lakini Jane, si hata tukiwa training tuliambiwa kuna majina zingine hawa Waarabu hawawezi kutamka, so ukienda kule watakubandika jina, ama nyinyi kwa shule yenu hamkuambiwa hivyo?
Tuliambiwa na nikafika kwa nyumba na kila mtu alijua jina yangu. Eh? Sasa kenye ilifanyika, sister ya huyu baba alikuja akasema, yani hata sijui waliongea nini, mimi sikuwa, nilikuwa tu mgeni hiyo siku, sielewi sana Kiarabu. That born anajua Kizungu, akaniita akasema, Jane, kuanzia leo jina yako ni Laura. Mbona hizo siku zote wameishi kuniita Jane, leo ndo wanakuja kunibandikizia Laura? Na after hapo nimeshikanishwa na pepo, isipokuwa ni kuomba Ivano, mimi sijui hata ningekuwa wapi. Na mbona sasa unakuja unamolestiwa na hiyo demon? Why? Because inakutambua kama Laura, na unafaa ukatae, unafaa uombe sana. In the physical nilikataa, mimi nilisema mimi si Laura, mimi naitwa Jane, labda mniambie jina nini Laura inamaanisha nini? Kumbe ningefaa niende niombe, nikatae, niseme mimi si Laura, unaona? Nikatae niseme yani sitashikanishwa na mapepo, mimi sita, yani nyingine nikatae, niombe niombe niombe. Sasa sikuwa najua, nilikuwa tu mgeni kabisa.
Okay, sasa Jane nikuulize, umesema umetaja nyoka. Sasa hii nyoka ilikuwa inakuja kama mfano ama ulikuwa unaiona physically?
Nilikuwa nimeamka asubuhi 5, nilikuwa nimeamka around 4 hapo kuomba. Aki nilikuwa ilifika point nilikuwa tu naomba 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 sana. Juu vita yangu iliongezeka ya kiroho. Kama si maombi, yani kama si Mungu kunisaidia, mimi hata sijui ningekuwa wapi. So nimeamka kuomba asubuhi, nimerudi kulala. Kulala tu hivi, ndio hiyo nikaona pepo, yani nyoka kubwa kubwa nono kabisa, ndio ikanizungukia hivi. Kuenda kupiga tani ya pili, nikapiga nduru sana. Nikapiga nduru, yani unasikia ukipiga nduru mpaka umelala unaota. Sasa alikuwa anataka kutoa uhai wangu. Ndio nikaita Jesus, nyoka ikapotea. Ilikuwa ni kulala kunini? Kulala kuota.
Jane, ukitoka Kenya ulikuwa unaenda church gani? Hii story yako ni moto.
Mi nilikuwa nienda AIC, hata sikuwa by the way, sikuwa ni ati Mkristo ule mwenye ameshikilia dini. Nilikuwa mimi naomba tu dakika 3 nimetosheka. So kenye ilifanya hata niombe sana, nilijiona na huyu pastor anaitwa Joshua Selman, ni wa Nigeria. Huyu pastor akatufunza kuombanga usiku, kuworship Mungu saa ikifika saa 6.
Kumbe mimi nachokoza mapepo yao na sijui bana. Mimi sikuwahi jua hii nyumba iko na mashida, nilijua hii nyumba iko sawa, lakini ni venye ilikuwa tu kubwa, kazi ni mingi, but nilikuwa tu sawa kwa hiyo nyumba. Yenye ilifanyika sasa ni kuanza kuomba, kufast, kuomba, kufast na uwachi na yani ujichanganyi, umeshikilia tu Mungu, ni kusoma Bible, kuomba, kufast. Si ndio pepo ikaenda, huyo anko akakufa, ndio mateso ikaanza sasa, mateso ikaanza. Alafu hapo nyuma pia venye nimeota na hizo vifo tatu, sista yangu mdogo karibu akufe, walikuwa wamemtumia pneumonia, mtoto karibu aende tu hivyo. Alafu sasa kenye oh, yani wanakupea hii contract to sign wakijua una exchange your soul for that money. So watu wasipoomba ni kubaya, ni kubaya. Hawa vitu wametupangia ni mbaya, mimi ndo nawaambia. Siongei kama Pastor Ivano, mimi siongei kama pastor, lakini vitu wamepanga hawa watu, vitu wamepanga, hey, watu tusaidie.
Jane, wacha nikuulize, ulianza kuexperience hiyo shida ya majini ukiwa na miezi ngapi?
Ehe. Juu hapo nyuma nilikuwa tunaota niko shule, nikaota na hizo vifo tatu, lakini sasa kukua deep sana ilikuwa hapo around October. Oktoba ndio nilikuwa nanyongwa kabisa, nasikia nikinyongwa.
Na huyu pastor ulionana na yeye lini? Hiyo October before ama after?
Sasa nilianza kuonana na yeye Oktoba mwanzo, ndiye akatufunza kuworship Mungu usiku. Alafu inasemekananga when you worship the Lord he opens your eyes up to visions. Unaanza kuona vitu zenye yani vitu zenye ungetarajia kuona. Hiyo ndio uzuri wa kuomba Mungu na kuworship Mungu. Anakuonyesha mambo, je, hii ingefaa ifanyike, lakini sababu unaniomba haitafanyika. Sasa wao unaona na inakuwa reverse, inawarudia wao. So wakaanza kupata mashida, msichana wao akapata ectopic pregnancy, ndio yeye ameenda surgery. Mama ya mama ndio amepata heart disease, unaona? So badala hizi vitu zifike kwetu, zinaanza kuwarudia wao moja kwa moja, na wao wanakasirika. Ili nilikuwa naishi tu ni kufanyiwa uchawi kwa hiyo nyumba, lakini nilisimama tu na maombi na Mungu akanisaidia.
Okay, Jane, do you believe in God? Do you believe in the word of God?
I do and I believe in Jesus Christ. Yani hapa point nimefika, mi huwezi niambia hakuna Mungu. Mtu hawezi simama aseme hakuna. Mi najua Mungu wako, najua Yesu wako, najua Mungu anapenda, najua Mungu anasaidia. Hey. Yenye nimejionea hivi.
Okay, Jane, do you think huyu pastor wa Nigeria alikusaidia ama hakukusaidia?
Pastor alinisaidia kwa sababu kama si yeye singejua kuworship Mungu. Yani singejua, nilikuwa na worship for 1 hour, naomba for 1 hour 30 minutes. Kuomba, unaomba mpaka ingine unasikia sasa si wewe unaomba tena na makelele. Unasikia si wewe unaomba, yani Holy Spirit ana take over. Unaanza kuomba in tongues, unaanza yani unaomba kabisa, wanasikia hey, hii unaona mpaka pepo ilienda. Si mchezo, hii kwa maombi fulani.
Okay, Jane, kidogo tu nikukate. Kidogo tu nikusamaraisie. Umesema wewe unajua kuna Mungu na unaamini kwa Bible, unaamini neno la Mungu. Ni nini ilikufanya uamini huyu pastor wa Nigeria? Ni nini ilikufanya useme alikusaidia? Ila hali kwa Bible tumeambiwa tusiweke imani kwa binadamu. Biblia ndio imesema hivyo. Kwa nini uliamini huyu kama atakusaidia? Na unasema unaamini kuna Mungu, unaamini Bible.
Naamini kwa Biblia kuna pale inasema and with the prophet tutasaidika, kupitia prophet tutasaidika. Kuna pale kwa Biblia inasema hivyo, nitakutafutia nikutumie. So hao ndio maana hawa mapasta zoko wako huku kutusaidia. Kuna vitu mingi yenye hatujui na sisi tunapitia Biblia sana, tunajua sana. So kupitia hawa mapasta tunapata kujua vitu mingi sana yenye inaendelea. Mtoto analia Ivana. Tufanyaje?
Mchukue tu, unaweza mchukua ukae na yeye utupee hii story, ama tutaendelea baadaye.
Watu watamuona.
Eh?
Watu watamuona. Unaona sasa?
Kwani ni mtoto wako?
Mimi nilikuja nikapata mtoto. Ah, sitaki aonekane huyu.
Kwani ulikuja lini?
Mi nilikuja 2022, last year.
Ai, ama ulitoka na mimba huko alafu ukaanza kucreate stories za jaba.
Walai, nilikuja huku nikapatana na kimzee. Eh?
Eh.
Nikapatana na mzee Sonko. Sasa si mimi nikapata mtoto. Nikasahau mashida za Saudi.
Kwa hivyo sasa hii umeolewa?
Ah, Eh, huyu sitaki aonekane.
Oh, haina shida.
Fanya
Tutaweka kitu hapo, tutaweka sticker, haina shida.
anataka kunyonya. Tufanye aje hivyo?
Nitaweka sticker na kuambia hivyo hautaonekana.
Eh,
Ama tumalizie baadaye.
ni sawa, juu sasa anaanza kulialia. Anataka kunyonya.
Acha basi. Haya, bye, tutamalizia baadaye.
Si ni saa hii tu ama itakuwa
Hapana, maybe usiku.
part 2 kesho.
Eh, haya sawa, kesho basi.
Ndio niweke hapa kwa dirisha. Sawa.
Okay. Haya, thank you.
Poa. Pole.